Mpenzi mtazamaji wa runinga Hope Channel Kenya, leo hii tunakukaribisha kwenye uchambuzi wa Biblia. Kama ilivyo kawaida yetu, huwa tunaongea juu ya mada fulani kwa miezi mitatu ama robo ya mwaka. Na leo bado tunaongea juu ya kitabu cha Ayubu, na sasa tumefikia mahali ambapo mada yetu ya leo inasema Mungu na shida za wanadamu ama taabu ya mwanadamu. Nafikiri mpenzi mtazamaji, katika maisha yako yote lazima kuna wakati ambapo umeona taabu na umeona shida fulani. Na leo tunajaribu kukuonyesha kwamba shida zipo, lakini pia Mwenyezi Mungu yupo. Sasa unajua watu wengi hujiuliza kama tuko na shida kila siku Mwenyezi Mungu yuko wapi? Lakini leo tutajaribu tujibu swali hilo na tukuletee tumaini katika mambo ambayo yanaandikwa na Mwenyezi Mungu kupitia kwa kitabu cha Ayubu. Pamoja nami ni walimu watakaotusaidia katika uchanganuzi. Na kwanza nimlete kwenu mwalimu wetu Junior, Jaco Dago Junior. Karibu mwalimu.
Asante. Ujambo mtazamaji na karibu kwenye somo letu la leo.
Na pia tunaye mwalimu wetu Zack Kanari, ama wacha niseme vizuri, mzee Zack Kanari. Karibu mwalimu.
Nashukuru popote ulipo na kusalimu hujambo na karibu kwenye kipindi.
Asante, karibu baba Abigail.
Asante.
Hao wengine hawana baba kitu. Haya, alafu pia tunaye mwalimu wetu Mwalimu Tabnacho Oduor. Karibu mwalimu kwenye kipindi.
Asante wadogo zangu, shikamoo, wakubwa marahaba.
Asante. Mtazamaji, kabla tuanze kipindi chetu, tungependa tufanye ombi ili tuendelee na kipindi. Tunaomba. Mtakatifu Mungu muumba wetu, umetupenda upeo ukatupa nafasi tuje tujadili jambo hili ambalo ni muhimu sana katika maisha yetu. Mwanzo tunaomba msamaha kwa sababu sisi tulio hapa si eti twafaa chochote. Tupe uwezo wa kunena mambo yanayofaa ambayo wewe umekusudia. Tuweke maneno yako midomoni mwetu na ukatushushe sisi ukajiinue wewe. Tupe uwezo wa kuneemesha watu na haswa kusema mambo ambayo umekusudia. Na watu ambao umechagua wasikize neno hili. Muumba wetu ukanene nao katika kina, ukawafanya wakuamini, kwa sababu wewe ndio tumaini letu. Asante kwa upendo huu, tunakutukuza na kukusifu milele katika Kristo tunaomba.
Amen.
Walimu, hapa tulipofika hapa ndio maswali mengi huulizwa. Unajua unapohubiri kanisani unakuta watu wanakuuliza maswali na maswali mengi yanaelekea kwa shida.
Mhm.
Nimekuwa kule Dandora, inaitwa Dandora Area 4.
Area 4, kanisa la kina Upole.
Lakini upole. Kwanza waliniambia nikuamkue sana. Unajua.
Nimezipokea salamu wazee wa kanisa pale.
Wanasema nikusalimia. Lakini unakuta kwamba watu wanapokuwa katika hali fulani ya shida, unasikia maswali ambayo wanakuuliza katika kanisa, unakuta kwamba yanaelekea Mungu yuko ndio, mbona mimi nina shida?
Yana shauku
Mhm.
Sasa ndio mambo yanawakumba sana. Na Ayubu pia mambo yake yalikuwa vile. Ni jamaa ambaye alipitia shida. Ingawa kitabu cha Ayubu hakiandiki juu ya tuseme tumaini la Yesu, unajua kimeandikwa katika historia yake, sijui waliandika katika mazingira fulani ambayo tofauti kidogo.
tofauti.
Unajua Musa wakati ule alikuwa kwa nchi ya Midiani.
Naam.
Nchi ya Midiani alikuwa na kina Jethro.
Jethro.
Alikuwa kwenye jangwa la Midiani ile miaka 40 baada ya kutoroka katika kasri ya Farao.
Ndio.
Naam.
Sasa tunakuta kwamba akiwa kule Midiani akaandika kitabu hiki. Kitabu hiki hakina tuseme hadithi kama zile za wana wa Israeli kuondoka katika utumwa.
Mhm.
Musa ameona jambo fulani akaona hili lafaa na akaona Mwenyezi Mungu ndani ya jambo hilo, ndipo akanukuu mambo haya. Nakumbuka wakati Mungu sasa amemweka katika hali ya mafunzo ili kumwambia kwamba hapa ulipo hii ni shule hii, kwa sababu wale watu ambao utaenda kukutana nao Waluhya wanasema ni mang'ang'i, yaani ni watu ambao ni wasumbufu mno.
Mhm. Mhm.
Ni watu ambao watakusumbua, na kweli walimsumbua miaka 40 alihangaika sana.
Kabisa. Mhm. Mno mno mno.
Sasa walimu, mimi na swali langu tu pengine ambalo ningependa tuanze kuwajibu watu wetu ni kwamba katika mazingira yetu tunamuona Mungu vipi, Mwalimu Tabnacha? Mungu anaonekana vipi katika mazingira? Unajua hata tukiwa na shida lazima tukiangalia mazingira tunaona kuna ushahidi kwamba Mungu yupo. Sawa? Tuendelee mwalimu.
Asante, ni swala ambalo limesumbua wengi siku nyingi na lazima litakupiga mshipa ukisikia kwamba unaumia na Umeenda kanisani, Mwalimu Sitati, Mwalimu Junior, Mwalimu Kanari wamekuhubiria, wamekwambia kuna tumaini.
Mm. Mm.
Hata mti ukikatwa bado utamea, lakini wewe uamini.
Mm.
Wewe uamini, na Mwenyezi Mungu anajidhihirisha katika hali ya kipekee kabisa.
Mm.
Ukisoma katika kitabu cha Warumi 1 mstari wake 18 fululiza mpaka 20,
Mm.
Mm.
amejaribu kutoa ile udhuru. Unajua kuna ile udhuru utasema, mimi jamani huyu Mungu sijamuona.
Mm. Mm.
Mhm.
Ijapokuwa kuna wengine kule nje wanakuambia nimeuona mkono wa Bwana. Sasa wewe unajaribu huu mkono niliuona wapi?
Mm.
Mm.
Na wewe unatembea hauoni. Lakini unaposoma Warumi anatueleza vizuri kwamba Mungu wetu anajidhihirisha vyema hata
Mhm.
Mhm.
katika mazingira.
Ndio.
Katika maumbile ambayo yapo. Unaangalia, kuna wimbo tulikuwa tunaimba kitambo, jua la tangaza utukufu wa Mungu,
Mm.
Mm.
nyota zaonyesha fahari yake, anga za ubiri mapenzi yake.
Mm. Mhm.
Kwa hivyo unaona kwamba ukisoma kitabu hicho fungu hilo linaweka vizuri kwamba aliweza kujidhihirisha kwetu
Mm.
Mm.
katika hali hizo za kimaumbile mpaka inafika kipindi mpaka mtu huwezi kuja ukasema kwamba mimi siamini kwamba Mungu yupo.
Mm. Kama kuna Mungu
Mm.
Na hata siku baada ya siku unapotembea, unajua saa zingine hata unajiuliza, jana nilipanda mbegu ya haragwe, leo jioni naja, baada ya siku mbili napata imeota.
Ah. Mm. Mm.
Mhm.
Wewe hukutia maji, hukunyunyiza.
Ile sayansi ilifanyika hapo hujui.
Unajua ile sayansi wanasema itahitajika joto, itahitajika mwangaza,
Mm.
Mm.
itahitajika maji.
Inatoka wapi hiyo?
Hukushughulika, wewe ulitupa tu,
Alafu ife
Mhm.
alafu ife tena ifufuke tena ichipuke juu ije.
ichipuke. Mm.
Hata tayari inakuonyesha kwamba kuna Mungu, kuna yule mwenye huo uwezo wa kupeana ile nguvu ya kuweza kukuza kitu.
Mm.
Mm.
Mwalimu Kanari, pamoja na yale ambayo umepanga kusema, unakuta kwamba hata mimi nikijiangalia tu pumzi ninayo.
Naam. Mhm. Mhm. Mhm.
Unajua wanasayansi wakijaribu kukuambia tu kila chakula, unajua mimi ni Mluya, mfano lazima wa chakula ni kila chakula vile kinavyoenda, sijui vile kinaenda.
Mm. Mhm. Mhm.
Unajua nasikia utumbo wangu sijui ni mita karibu 6.
Itapitia sawa na urefu wako.
Mhm.
Hebu endelea mwalimu. Mm.
Nashukuru. Unapojitazama wewe mwenyewe ni kiumbe wa ajabu.
Mm.
Unajua wanasayansi wamefumbua mambo mengi sana, lakini la msingi hawajapata kufumbua hata kiungo kimoja cha mwili.
Mm. Mm.
Laiti wangetengeza mkono, sijui tungeamini kwamba hakika huyu Mungu hayupo, kilichipuka tu kikaja.
Tungeamini. Mm.
Lakini unapojitazama wewe mwenyewe jinsi ambavyo ulivyoumbwa, viungo vyote vya mwili vinadhihirisha kwamba kuna mtu ambaye amefanya mambo haya yakawa, haikutokea tu kiajali.
Mm. Mm. Mm.
Unapoangalia hivyo inamaanisha kwamba hauna sababu ya kutoamini.
Mm.
Leo tunataka kuangazia jambo hili kwamba unapoangalia mazingira si swala la kiimani, hatujaingilia pale.
Mm. Mm.
Tunataka kuona tu mambo ya uhalisia.
Mm.
Wakati ule wa mwisho hata mazingira yatakuja kuleta hukumuni. Hebu nitoe mfano huu.
Mm. Mm.
Huyu bwana Hekima anasema hivi, wewe mtu mvivu, ili uweze kujifunza mambo haya uone miujiza ya Mungu, nenda kamwangalie yule ant katika kitabu cha Mithali 6:6.
Mm. Mm. Mm.
Angalia siafu.
Anasema angalia siafu ili ukajifunze kutokana naye.
Mm.
Kwa hivyo anataka uone mazingira, vile vitu ambavyo Mungu aliviumba pia vinatangaza.
Mm.
Maana siafu anawezaje kutengeza sehemu, anahifadhi vyakula wakati wa tele, wakati ambapo kuna kiangazi yeye anapata lishe.
Mm.
Sasa anamwambia mwanadamu, hebu jifunze pale.
Mm.
Kama mwanadamu amezembea, unaambiwa nenda kwa siafu, atakuonyesha.
Yeah, nenda kwa siafu.
Asante.
Atakuonyesha ni maumbile.
Matusi Mwalimu Junior. Kuna jambo moja nataka kusema. Unajua ukisoma hiyo Ayubu 12 kuanzia mstari wa 7 inasema uangalie wanyama wakufunze, angalia ndege wa angani wakufunze, angalia dunia vile inavyonena juu ya Mwenyezi Mungu.
Mm. Mhm. Mm. Nakueleze. Mm.
Yaani ni kama ukiangalia mazingira utafunzwa.
Mm.
Kuna majibu
Jambo langu ambalo nataka kuuliza ni hili. Najua ni kejeli kwa watu wengine, lakini kuna watu Mwalimu Junior wamejitoboa hapa, wamejitoboa hapa, wametoboa sikio kila mahali,
Sikio, Masikio yote,
huku kwa kitovu.
yani wametoboa kwa kitovu, wame ulimi,
kitovu, ulimi.
Hiyo tungekusemea.
wamepaka huku kila mahali, wamenyoa alafu wakapaka, alafu
Kapenseli hiyo.
Yaani wamenyoa alafu wakapaka.
midomo pia. Sasa swali ninalouliza mwalimu, nikiangalia watu hawa naona utukufu wa Mungu.
Mm.
Unajua kuna hao pia nikiwaona wananifunza kitu juu ya Mwenyezi Mungu ama uwepo wa Mwenyezi Mungu.
Mhm.
Kuna waimbaji wanatokea maeneo ya Dar es Salaam.
Mm.
Kuna wimbo wao unasema, moyo wangu ushangilie kazi ya mikono ya Mungu.
Mm-hmm.
Mhm.
Na Ninapoangalia ubunifu wake wa ajabu nashindwa kueleza. Wanaitwa light bearers.
Mm.
Na unajua sasa
Unawapenda sana najua.
Hapo nilijua lazima utapita.
hata sasa mwalimu, jamaa anapojitwika haya mapambo, unajua kwa mfano rangi za makucha
Mm.
Mhm.
asili yake ni nini?
Mm.
Ukahaba nchi ya Misri.
Mm.
Mm.
Rangi za mdomo asili yake ni nini?
Mm. Hivyo hivyo.
Ukahaba Misri.
Hata Rahab alianza
Mm.
Aya, hivi vipuli vya mapuani, sikioni na kila mahali asili yake nini?
aliweka.
Ukahaba nchi za Kiyunani kule.
Mm.
Kwa hivyo mbona tuwafanya mambo tusiyoyaelewa?
Mm.
Mbona tunajaribu, ni kama tunajaribu kumkosoa Mungu ilhali sisi wenyewe ili hata tuvumbue vijiko ambavyo tunajivunia eti tumevumbua vijiko sijui masahani
Mm.
Mm.
sijui nini, bado tunarudi ardhini kwa madini ambayo Mungu ametupa,
Mm. Mahali kila kitu ilitokana naye.
Mhm.
eh?
Mhm.
Hakuna uvumbuzi wako.
Mali asilia
Hamna. Mm.
Pengine uchome tu ufinyange
tulipewa na Mungu, eh? Ni ufinyanzi tu, hata nashukuru kwa wazo hilo, ni ufinyanzi tu tunafanya, hamna uvumbuzi kabisa.
Mm.
Kwa hivyo tunajitwika majukumu mengine mengi na sifa zingine ambazo hatustahili, na tunajiongeza, tunajipa msongo wa bure na tunajiumiza na tunamdunisha Mungu, tunamnyang'anya Mungu hadhi yake, kwa sababu ametupangia kazi na ametutuma tujifunze kwa mchwa na siafu.
Mm. Mm. Asante Mwalimu Junior.
kidogo tu.
Aha.
Jambo la kimsingi pia pale nalipata ni kwamba haya mazingira ambayo tunaambiwa tuangalie ili tuweze kupata funzo.
Mm.
Si kwamba yako kamili,
Mm-mm.
Mm-mm.
lakini bado Mungu anadhihirika
Mm.
Mm.
kwa sababu ulimwengu wote ulianguka, lakini bado katika kule kuanguka kwake na ule udhaifu wote ambao bado tunauona kwa sababu ya dhambi, bado kuna mafunzo muhimu tunayapata katika
Aha. Mm.
Mm-hmm.
ulimwengu huu.
Mm.
Amina. Mwalimu Junior, hapo hapo unajua vile nilikuwa nauliza hilo swali.
Naam.
Mm.
Unajua tukisoma Daudi anasema you are wonderfully fearfully and wonderfully
Fearfully and wonderfully made.
Umeumbwa katika hali ya kutisha
made, eh?
Mm.
na kustajabisha.
Sasa mimi naona ni kama kuna watu wengi ile mahali ya wonderfully imepotea, ile imebaki sana ni fearfully.
Mm. Wanda.
Unajua kuna wiki tulikuwa tunaongea kuhusu hilo swala la fear ama kuogopa, tukajua kwamba ni hali ya kutii na lakini kuna watu wamechukulia hivyo kimantiki. Hata kuna kama fungu fulani kwa Biblia inasema be holy as God is holy. Sasa wengine wameenda wamechukulia literally.
Mm.
Sasa hao wamekuwa holy kabisa, sasa wana mashimo kila mahali. Kwa hivyo kama utaisoma vizuri itakukanganya.
Najua kuna jamaa aliniambia siku hizi ukiona mke wako amenona sana, usimwambie ati honey you are fat.
Mm.
Hiyo ni matusi.
Mm.
Mwambie honey you are wonderfully and fearfully made, lakini hiyo part ya wonderfully inapotea.
Mm.
Ile inabaki sana ni fearfully.
Mm. Ni fearful.
Mwalimu Petro.
Walimu, nilikuwa nataka unene mahali ambapo hakuna kitu ambacho kilijitengeneza.
Mm.
Nafikiri kuna mfano wa Ufunuo Yohana 4:11 ambayo inasema uliviumba vyote na kwa sababu ya mapenzi yako
Mm. Mm.
Vyote vikao.
vilikuwako.
Mhm.
Alafu ukisoma Kolosai 1:16
Kolosai.
Mm.
inasema kila kitu kilitiishwa chini ya miguu yake. Yaani yeye alipo Yesu kwamba kila kitu kilitiishwa mikononi, lakini ukiangalia vile mazingira ya aya hiyo inasema kwamba kila kitu kiko kwa sababu yake,
Kwa sababu
Kwa sababu yake hakuna.
yani bila yeye hakuna kitu kinawezekana. Alafu Yohana 1:1 ambayo inasema kwamba
Vyote vilifanywa kupitia kwake,
Vyote
vyote bila yeye hakuna
hakuna kilichofanywa.
hapasi.
kilichofanyika kitu kilichofanyika. Endelea mwalimu.
Petro anatuhusia na kidogo Paulo pia anarudia somo hilo akimwandikia Timotheo barua. Wanasema kwamba mapambo yetu na yasiwe ya nje,
Petro wa kwanza 3:1.
kusuka nywele na kuvaa vipuli vya dhahabu, kushona manguo ya fahari na mambo kama hayo. La, tuwe watu watulivu, kwa kizungu wanasema down to earth, wapole na wanyenyekevu. Jinsi ambavyo unajua katika Mathayo Yesu anasema hata fahari ya Suleimani haikutoshana na
Haikuweza. Haya
Na
maua.
maua jinsi
maua ya kondeni.
Na unapoangalia yale maua
Mathayo 6 hiyo. Mm.
yako simple kabisa, lakini yanapendeza na
watu wenyewe wanashonesha nguo za maua, wanaangalia maua wapate mtindo.
Kwa hivyo tukiangalia maumbile jinsi yalivyo, basi ni ushahidi tosha ya kwamba Mungu na utukufu wake hata fahamu zetu haziwezi tathmini kabisa.
Hatuwezi ng'amua.
Mbingu na nchi,
Ndio sababu katika lile fungu letu kuu Kristo anawahusia wanafunzi wake, anawaambia usijishughulishe na mambo ya kesho, kesho itajishughulikia. Wewe tafuta ufalme wa Mungu kwanza na utakatifu wake, na haya mengine yote utajaziliwa.
Kwanza na utukufu na haki yake utaongezewa. Amina.
kiini cha mahangaiko.
Mwalimu Kanari, hapo hapo tu.
Naam. Mhm.
Najua ukisoma Wakorintho wa kwanza 3:19 inasema na hekima ya dunia hii ni upuzi mbele ya Mwenyezi Mungu.
Mm. Mm. Mhm.
Kwa kuwa imeandikwa, Yeye huwa
Usiendelee zaidi, wacha mtazamaji ajisomea hapo chini.
Mtazamaji utasoma Wakorintho wa kwanza 3:19.
Taambua leo
Mm.
Najua kuna mtego hapo mbele.
tunatukana sana.
Tumeacha tusisome mwisho kwa sababu hata ni mambo yananiaibisha mimi, kwa sababu hata mimi na ujinga mimi na mambo ambayo sijayatenda vizuri, na ama ninayatenda lakini sijajua utukufu wa Mwenyezi Mungu katika maisha yangu.
Mm. Mm. Mm-hmm. Ni kweli.
Ukisoma Wakorintho wa kwanza 1:18 inasema neno la msalaba ni upuzi kwa
Mm-hmm. Uzi
Ni upuzi kwa
wale wanaopotea.
kwa wale wanaopotea.
wanaoangamia.
Alafu ukienda mbele ukianza mstari wa 21 anasema ujinga wa Mungu. Mungu hana ujinga, lakini imepewa na mfano tu.
Mm-hmm. Lakini
Unajua mtu asiseme Mungu ni mjinga.
mm.
Anasema na ujinga, yani uwerevu wa mwanadamu ama hekima ya mwanadamu haiwezi fikia hata ujinga wa Mwenyezi Mungu.
Hata ujinga wa Mungu kweli.
Mm-hmm.
Na unajua hatuwezi uhusisha ujinga na Mwenyezi Mungu.
Hata
Yaani nadhani Paulo alikuwa anajaribu kusema pale ambapo hekima yetu imefika, yaani tukianza kumchunguza Mungu, hata ule ingawa ikiwa tunaweza sema na upungufu, hata upungufu wake bado unazidi hekima yetu maradufu.
uwerevu wetu. Mm-hmm. Mm. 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 Hatungeufikiria.
Ukisoma Isaya 40:28.
Isaya 50.
40:28 inasema, je, hukujua?
Mm.
Je, hukusikia?
Mm-hmm.
Mimi Mungu wa milele, wa miisho ya dunia.
Mm-hmm.
Anasema sichoki wala sizimii, akili yangu haichunguziki.
Kabisa.
Hata sasa
Hata hiyo
Mwalimu Kanali, endelea, tunakumalizia muda.
nashukuru sana. Jambo jema hili. Unajua hakuna kitu kilichotokea kama chimbuko tu. Yaani ghafla bin vu likaja. Wanadamu kwa sababu wamepewa hekima, sasa wanasema mambo haya yamekuja tu, yametokea tu duniani hivi. Ndio maana mafungu haya ambayo tumeyasoma yanaashiria kwamba Mungu alikuwepo kabla ya mambo haya. Mfano niulize, hawa wavumbuzi wa simu zimekuja smartphone hizi, haikutokea tu. Kuna mtu ambaye aliketi chini katika akili zake akaitengeza ilivyo. Na ukiangalia ina vipengele fulani fulani ambavyo unavitumia ili iweze kupasha ujumbe. Yaani kuna mtu nyuma ya simu hiyo. Lakini wanakataa kuamini kwamba ulimwengu ulivyo kuna mtu aliyesababisha iwepo.
pia pana mtu
Ndio shida hiyo sasa.
Sasa huo ndio unaitwa upumbavu wa mwanadamu. Yaani hekima yake ambayo anaifikiria anataka kuifananisha na hekima ya Mungu. Nataka nimpe changamoto. Tatizo kubwa ambalo linatokana na mambo haya tuliosoma ni shambulizi dhidi ya uumbaji. Maana uumbaji unadhihirisha uwepo wa Mungu na utukufu wake na uweza. Sasa yule mwovu ili aweze kuonyesha kwamba Mungu hawezi, basi anashambulia uumbaji, anasema ni chimbuko tu. Kwa hivyo nataka mtazamaji aweze kujua Mungu alikuwepo kabla ya vyote kuwepo. Ndio maana, lakini hebu tujiulize, yawezekanaje jua linatoka kule magharibi
mashariki
Linatoa mashariki, linatoa
linatoka mashariki linatua magharibi kila siku tu bila hata kutulia?
linachua magharibi.
Na haijawahi chelewa.
Na hakika ni kwamba hilo jua
na hata mtu yote akifa, hakuna kifo kitasitisha jua.
Ama liseme leo rais amekufa, kwa hivyo nimegoma.
nimegoma.
Haiwezi.
Mwalimu, kwenye
Yani ni jambo tu limetokea.
Acha malize.
Ni jambo tu limetokea, hilo ndio swali linajiuliza. Limetokea tu likawa kwamba linajua ratiba itakavyokuwa.
Ndio.
Je, ukiangalia mvua inayotoka angani, hawa wanasayansi na watu wengine wanachunguza, wanasema mvua inatoka kule kwenye mawingu. Ilitokaje? Mawingu yalitoka wapi?
Kuna wanasiasa wengine walisema mvua haitoki Mau, inatoka mbinguni. Sasa hata tukiishi Mau Forest hakuna shida, tukate miti.
Kwa hivyo
Kuna mambo ambayo usema unashindwa.
Kuna misemo mingine tu ya kujaribu kuficha vitu.
Angalia mambo mengine unasikia hapana.
Lakini kauli mbiu yote inamaanisha kwamba yule mwovu ametokea ili aweze kusema Mungu ni Mungu wa upande mmoja labda, lakini si wa ulimwengu mzima. Kwa hivyo ninataka tu kuwaasa kwamba shambulizi hili bado linadhihirishwa katika kitabu cha Ayubu kwamba hakuna kitu kilichojitokeza, lakini vyote vimefanyika kutoka na mkono wa Mungu.
Kwa jinsi yake.
Amina.
Mwalimu, nilikuwa nataka tukuongezea kidogo nikisema, nikioanisha ile Wakorintho wa kwanza 3:18 mpaka 20 ambayo ulikuwa umetoa. Kuna vipengele viwili ambavyo Paulo anavitoa pale na vimekaririwa katika Warumi 1:20 mpaka 23.
Ndio.
Kwanza, kukana ya kwamba Mungu hayupo ni upuzi wa hali ya juu. Na ujumbe huo pia
Ni dhambi haswa.
Ni dhambi.
Daudi anatupa katika, nadhani Daudi anasema katika Zaburi, mpumbavu anasema moyoni mwake ya kwamba
Zaburi
Zaburi 14:1.
hakuna Mungu. Naam.
14:1.
Upumbavu wa pili ni kujifanyia vinyago kati ya vitu ambavyo vilifanya nini? Viliumbwa na Mungu
Viliumbwa.
Vimeumbwa na kuviabudu.
na kuvitwika ile hadhi ya uungu.
Nadhani ndio mitego ambayo sisi kama wanadamu leo
Mm.
Wow.
shetani ametuingiza katika ili pambano kuu.
Mhm.
Wako Bwana.
Mwalimu Kanari, Mwalimu Tabnacha,
Naam. June. Mm.
hiki kitabu ambacho kiliandikwa zamani.
Mm.
Najua wakati mambo haya yote yanatendeka mbinguni, malaika wanaangalia.
Mhm.
Na kama tulivyosoma katika Danieli 7:10 inasema kwamba ni malaika ni maelfu 10,000, yani ni wengi sana.
Mm. Mm. Mhm.
Na Ezekieli 1:16 anasema aliona ni wengi wakizunguka wanakaa
Gurudumu ndani ya lingine, ndani ya lingine.
kama gurudumu, ndani ya gurudumu, ndani ya gurudumu.
Ni kama kisulisuli.
Mm.
Sasa hivyo basi mambo haya yote yakitendeka mbinguni, hata malaika wanaangalia, wanaona Ayubu anaumia.
Mm.
Wanashindwa, huyu Mungu vipi? Na huyu jamaa ni mcha wake. Unajua Mungu mwenyewe ndiye anasema kwamba Ayubu ni mtu ambaye anamtii.
Mm.
Sasa katika kitabu hiki mwalimu, hebu tupe ujumbe.
Asante. Vitabu hivi ambavyo vimeandikwa
Mm.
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 zama za zamani, hata kabla mwanadamu aanze hata kuhisi hiyo tabu, nadhani vinadhihirisha pia kwamba Mwenyezi Mungu tayari alikuwa amejua fika
Mm.
Mm.
Mm-hmm.
kwamba mwanadamu huenda akapitia wakati huo wa tabu, huenda akasukwasukwa katika ulimwengu.
Ndio.
Kwa hivyo unapomwangalia Musa anaandika kitabu cha Mwanzo, anaandika kitabu cha Ayubu huko wakati za nyuma.
Mhm. Mhm.
Mm.
Mm.
Yani ni kana kwamba mwanadamu alikuwa anatayarishwa kwamba ndio upo ulimwenguni, lakini kuna taabu utazipata,
Mm. Ndio.
Mhm.
kuna changamoto zitakupata katika ulimwengu, ila hiyo isiwe jambo ambalo lina unajua mara nyingi tumerudi katika mantiki ya hali ya ulimwengu ili waweze kuelewa nao, kwa
Mm.
Mm.
sababu nao pia wanapokupatia visa vyao wanakuambia mwanadamu aliumbwa hivi, fuvu lake la kichwa lilipatikana pale Ologosa ile mwaka
Mhm.
Mm.
huu. Kwa hivyo wanarudi katika historia
Mm.
Mm.
ndio ili waweze kukujengea mada mpaka wakwambie sasa ulianza kutembea mgongo mpaka sasa uko imara.
Mm.
Mhm.
Unaona? Sasa na pia sisi tunakuja katika kimaandiko kwamba hata vitabu vya mwanzo
Mm.
Mhm.
vya kale kabisa viliweza kunakili kwamba kutakuwa na yale.
Mhm. Mhm.
Hata tunapokisoma hichi kitabu cha Ayubu kinaandikwa hata kabla mateso yaanze kuja,
Mm. Ndio.
Mhm.
Mm.
na kinaonyesha kama kuna kitabu ambacho kinaonyesha tabu ya mwanadamu katika hali ya kipekee ni kitabu cha Ayubu.
Mm. Aha.
Kwa hivyo unapoangalia ni kitabu kiliandikwa zamani sana,
Mm.
Mm.
zamani hata kabla mahangaiko ya mwanadamu. Kwa hivyo inadhihirisha kwamba Mwenyezi Mungu alijua fika kwamba mwanadamu ataweza kupata taabu.
Mm.
Mwalimu Kanari, kuongezea tu hapo ameileta vizuri.
Naam. Mhm.
Yohana 16:33 inasema, hayo nimewaambieni mpate kuwa na amani ndani yangu.
Mhm. Mhm.
Ulimwenguni mnayo dhiki,
Mhm.
Jipe moyo,
lakini jipeni moyo, mimi
Mm.
nimeshinda.
nimeushinda ulimwengu.
Naam.
Nafikiri hebu tupe hilo tumaini.
Nashukuru.
Mm.
Sasa kitabu cha Ayubu katika mwanzo wake kinatupa tumaini. Yaani Kristo anawaambia wanafunzi wake katika dunia hii tunayo dhiki, na mbeleni hapo tutazungumzia dhiki ambazo zinatukumba sisi wanadamu.
Mm. Mm. Mm.
Anasema katika dhiki hiyo anajua fika kwamba tunakata tamaa, anajua tunakosa amani, anajua kwamba huenda tukamtukana Mungu na kumkana, lakini anawapa tumaini wanafunzi akisema jipeni moyo.
Mm. Mm. Mm.
Kwa
Nimeshinda.
Mhm.
sababu gani?
Mhm.
Nimeishinda ulimwengu. Yaani kumbe Kristo tunayemwabudu ana uweza, yeye ni mshindi dhidi ya uovu. Kwa hivyo hamna jambo jingine shetani anaweza kujivunia, maana mshindi tayari tunaye.
Mwalimu, naipenda hiyo Danieli 12:1.
Ndio nilikuwa nataka kusomea mwalimu.
12:1.
12:1 Danieli nasema, wakati huo Mikaeli atasimama.
Ndiyo.
Na tukisema Mikaeli tunamaanisha Yesu.
Yesu.
Ndiyo.
Na mtazamaji tunaweza eleza, tunaweza onyesha ni vipi inakuja kwa inaitwa Yesu. Wakati huo Mikaeli atasimama, jemedari mkuu asimamaye upande wa wana wa watu wako.
Simama.
Mm.
Na kutakuwa na wakati wa taabu, mfano wake haukukuwapo tangu ilipoanza kuwapo taifa, hata wakati huo huo.
Mhm. Mm. Mhm.
Na wakati huo watu wako wataokolewa.
Ndiyo.
Kila mmoja atakayeonekana ameandikwa katika kitabu.
Mhm.
Haha. Mwalimu ulikuwa umeichemkia hiyo.
Sasa kifungu hicho nakipenda kwa sababu kinatumaini
Mm, mm.
Mhm.
kwamba wakati wa ile tabu yetu hatutakaa pale milele,
Mm. Mm.
Mm.
kwamba hatutakuwa watu wa shida milele.
Mm-mm.
Mm-hmm.
Kuna siku Mwenyezi Mungu atakuja na atatutoa katika tabu yetu. Na nakiwanisha na kile kifungu ambacho Kristo aliwaambia wanafunzi wake.
Ndio.
Ukisoma katika Luka 18 anatoa kisa kile cha ule mama mjane ambaye alikuwa anaenda akitafuta haki
Mm.
Mm.
Mhm.
kwa hakimu mkatili
Kila mara.
Mm.
kila mara.
Lakini hakimu anafika kiwango anasema simheshimu mtu wala mwanadamu, lakini wacha nimpiganie huyu mama asije akanichosha. Kwa hivyo unapata funzo kubwa pale kwamba Mwenyezi Mungu, mtazamaji, hata tuacha katika tabu milele. Kama hakimu mkatili anaweza pigania mtu, je, Mungu mwenye upendo, Mungu mwenye rehema atatuacha tuhangaike milele?
Hata acha.
Bila shaka atatuondolea tabu.
Mwalimu Junior, mwisho nafikiri tunaenda mapumziko.
Naam.
Nafikiri sekunde 30 tu. Sasa kuwa na shida haimaanishi kwamba Mungu hayupo.
Mwalimu, wajua napenda hiki kitabu cha Ayubu. Kusema kweli, hili somo ndo limefanya nikaanza kusoma hiki kitabu. Nilikuwa na kihepa hepa.
Wokovu umekufikia.
Lakini ninapozidi kukisoma napata mafunzo mazuri. Kitabu hiki hakina mahusiano yoyote na wana wa Israeli ama nchi ya Uyahudi.
Watu.
Hata
Wajua watu wengi wamepinga Ukristo na ujumbe wa Ukristo wakisema eti Ukristo ni wa Uyahudi, Ukristo si wetu.
Wakisema ni Wayahudi.
wameweka mipaka.
Lakini hapa inaongea juu ya mwanadamu.
Lakini unapoangalia dhana ya kitabu cha Ayubu na dhana ya Biblia nzima zinaelekeana, kwa sababu zote zinazungumzia pambano kuu baina ya Kristo na yule Ibilisi.
Na shetani.
Asante.
Katika kitabu hiki pambano linadhihirika katika maisha ya Ayubu. Lakini tunashukuru Mungu ya kwamba tunajua mwishowe Ayubu alikuwa mshindi, na katika Biblia Kristo anatupa uhakika ya kwamba nimeshinda, kuweni wapole, tulieni na mvumilie.
Amina.
Asante. Mtazamaji, nafikiri mambo haya walimu wameeleza vizuri. Nimepata kueleweka kwamba hata shida zitukumbe, tunajua Mwenyezi Mungu bado yuko ushukani. Hilo ndio jambo kubwa sana ambalo sisi tunatumaini kwalo. Ndio sababu lazima tuishie kwa Kristo, hata nini ikitendeka, hakuna kitu kitatuondoa katika upendo wa Kristo. Tunaenda mapumziko, usiende mbali. Mungu akubariki.
Amen.
Mpenzi mtazamaji, karibu tena kwa runinga ya Hope Channel kwenye uchambuzi wa Biblia. Tulipokuwa tunaenda mapumziko, tulikuwa tumeangazia mambo fulani ya kuhusu mwenzetu Ayubu ambaye tunamchukua kama mfano wa mtu aliyeumia, lakini Mwenyezi Mungu alikuwa bado yuko naye. Na hivyo ndivyo pia inatokea ama inatukia katika maisha yetu. Na ningependa tu kumtaja mzee fulani tulikutanika naye hapa huku karibu studio zetu kule LMS, alafu tukaja naye, anaitwa mzee Alfred Kirui. Mzee Alfred Kirui anatoka Matarmat.
Londiani.
Nafikiri jina lake sijui kwa Alfred, sijui Andrew Kirui, Andrew, samahani, Andrew Kirui anatoka Matarmat.
Andrew.
Matarmat ni kule Londiani. Na mzee huyu alinifurahisha sana, akaniambia mambo fulani. Mwenyezi Mungu akubariki sana mzee, na uendelee kufanya kazi yake kule Matarmat, kule Londiani unapotembea, ili watu wamjue Mwenyezi Mungu kupitia kwa matendo yako na kwa mambo yako.
Amen.
Na pia walimu, katika hali hii nataka nisome kitabu cha Maombolezo. Mwalimu Junior, Maombolezo 3, kwa kizungu wazungu wanaita
Naam. Lamentation.
Lamentation.
Lamentations, nafikiri kwenu ni Lamentations. Lamentations 3 kuanzia 18. Biblia inasema, nikasema nguvu zangu zimepotea na tumaini langu, na nguvu zangu zimepotea na tumaini langu kwa Bwana. Kumbuka mateso yangu na msiba wangu, pakanga na nyongo. Nafsi yangu i kali ikiyakumbuka hayo, nayo imeinama ndani yangu. Yaani inamaanisha tumaini limepotea, sio? Nayo imeinama ndani yangu. Alafu anasema najikumbusha neno hili, kwa hiyo nina matumaini. Sasa ameanza kubadilisha. Alafu mstari wa 22 anasema ni huruma za Bwana kwamba hatuangamii, kwa kuwa rehema zake hazikomi.
Hazikomi.
Amen.
Alafu ukisoma katika kitabu cha Wakorintho wa pili, nafikiri aya hii tunaipenda sana.
12 kuanzia 7.
Wakorintho wa pili 12 kuanzia mstari wa 7, sikiza vile Paulo, huyu jamaa unajua mimi nataka kwenda tu mbinguni kumuona. Paulo 12, Wakorintho wa pili 12 kuanzia mstari wa 7 anasema, na makusudi nisijipate kujivuna kupita kiasi, kwa wingi wa mafunuo hayo nalipewa mwiba Katika mwili, mjumbe wa Shetani, ili anipige, nisije nikajivuna kupita kiasi.
Mm. Mm.
Kwa ajili ya kitu hicho nalimsihi Bwana mara tatu kwamba kinitoke.
Mm-hmm.
Naye akaniambia, neema yangu ya kutosha, maana uweza wangu
Ya kutosha.
Tiri.
hutimilika katika udhaifu. Basi nitajisifia udhaifu wangu kwa furaha nyingi, ili uweza wa Kristo ukae juu yangu.
Amina.
Amen.
Mwisho mwalimu, Habakuki 2 mstari wa 4.
Mm-hmm.
Mm-hmm.
Habakuki 2 mstari wa 4. Waluya Habakuku kuku. Habakuki 2 mstari wa 4 inasema, tazama roho yake hujivuna, haina unyofu ndani yake, lakini mwenye haki
Mm-hmm.
Ataishi kwa imani.
Ataishi kwa
ataishi kwa imani.
Amen.
Amina.
Sasa mwalimu, haya mambo tuliyasema, tumeongea juu ya Paulo hapa.
Mm-hmm.
Paulo anasema kwamba ili nisijisifu kupita kiasi, ameletewa mateso,
Mm.
Mm-hmm.
sawa?
Mm.
Huyu naye ni maombolezo. Yeremia anasema nimeumia sana, lakini baada anaona hata katika kuumia huku
Kwa huruma zake.
Mm-hmm.
sijaangamia kwa sababu fulani.
Mm-hmm.
Alafu Mwenyezi Mungu anasema kupitia kwa mtumishi Habakuki, anasema hata haya yote mwenye haki.
Mm. Mwenye haki.
Endelea mwalimu, nisikumalizie utamu.
Wajua mara nyingi tunapatiwa dhana na watu ambao wanajiita kuwa watumishi wa Mungu, eti baada ya kumpokea Kristo maisha yatakuwa raha mstarehe, lakini
Ndio.
Tambarare kwa Yesu.
si hivyo. Eh? Manake Kristo mwenyewe anasema kutakuwa na vita na sauti na habari za vita na mambo kama hayo, kutakuwa na machafuko. Kwa hivyo ni kutupatia tu motisha ya kwamba hata tukiona machafuko kiasi gani, Mungu bado yuko.
Inajulikana.
Machafuko ni dhihirisho ya kwamba Mungu yupo. Unajua Paulo analia ya kwamba nina mwiba kwenye mwili, lakini Mungu anamwambia baada ya kuomba mara tatu, yani si mara moja, si mara mbili, yani mara tatu.
Mara tatu akaambiwa wacha kuomba sasa.
Waandishi wanasema yani hiyo mara tatu wameomba kuonyesha emphasis, yani amefanya na akarudia na akarudia.
Ndio.
Mungu anamwambia hata hilo ombi nimechoka nalo, nimeshakupa neema na inakutosha, kwa hivyo zidi kuwa na huo mwiba kabisa. Yeremia anasema nimepitia tabu nyingi, lakini haitanifanya nimkane Mungu, kwa sababu najua mwisho wa yote basi nitauona mkono wa Bwana na nitapata ushindi.
Amina.
Kwa hivyo Wakristo tuweze tu kukubali ya kwamba jinsi ya Ayubu anavyokuwa na zile vita, yale mafikira katika maisha yake. Mke wake anamwambia we mkashifu Mungu ufe. Wale marafiki zake watatu tutawaona mbele, pia wanamkejeli na ni kama wanamwambia we haribu uhusiano wako na Mungu ili ufe utapumzika. Ayubu anapata mawazo na msongo sana, anajiuliza kwani huyu Mungu yuko wapi na ni kwa nini napitia mambo haya. Lakini hawa watumishi wengine wa Mungu wanatuambia licha ya haya yote haimaanishi ya kwamba Mungu hayuko, haimaanishi Mungu hajatuacha.
Mm-hmm.
Tumepewa neema yake ituongoze, na tukizidi kuwa wenye haki basi kuna ushindi mwishowe.
Amina.
Amen.
Amen. Mambo matamu zaidi.
Jambo jema.
Mambo
Asante Mwalimu Junior. Mwalimu Kanari.
Naam.
Unajua mara nyingi tunakuta kwamba watu wakiwa na shida, sisi kama Wakristo tunaenda kuwaombea, tunaenda kuwaona.
Kweli.
Na tunakuta kwamba mara nyingi Mwalimu Tabnacha, kuna watu hata wanaitishwa pesa.
Mm.
Wachungaji wanawaambia nitumie shilingi 1000 kadhaa
Mm-hmm.
Na za kutoa pia.
nipate nauli na mafuta, alafu ndio nije niombe.
Mm-hmm.
Sijui ungeambia vipi?
Na utume ya kutoa. Na utume
Za kutoa
Na
ya kutoa.
muhimu.
kutoa pia. Unatuma 10,000 lakini unatuma ya kutoa.
Lazima utume.
Mm-hmm. 200 juu.
Mwenyezi Mungu turehemu sisi. Mwalimu Tabnacha, hebu sisi ambao unajua kuna watu ambao wako na shida kati yetu.
Mm-hmm.
Jukumu letu ni lipi kwa ufupi tu mwalimu?
Mwalimu, nadhani kwa ufupi jambo ambalo linajitokeza pale zuri na jambo ambalo linatufaa tulifanye.
Mm.
Napendezwa hasa na kifungu hicho ambacho tulikuwa tunakijadili jadili hapo nyuma katika Mathayo 10 mstari wake wa 8 hasa.
Bwana.
Mathayo 10:8 inasema, pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo.
Mm-hmm. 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 Mm-hmm.
Mumepata bure, toeni bure.
Ni bure.
Amen.
Umepawa bure, peana bure.
Mm-hmm.
Nadhani huo ndio jambo zima ambalo linafaa litupe motisha kwamba Mwenyezi Mungu, umeona hata yale mafungu tumesema ni kwa huruma zake ndio maana tunaishi.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Yaani wewe umehurumiwa alafu unakuwa katili. Unataka kuweka wengine katika hali za kutoa senti ndio uweze kuwapatia maombi ambao wewe mwenyewe ni kwa huruma tu za Mungu.
Mm-hmm.
Mtazamaji, ni kwa huruma zake unaishi na hata unatoa ile hewa ya kuweza kutoa hilo neno na hata Maombi, lakini wewe unatoa unalipisha.
Mm. Mhm.
Ni nashindwa hata sasa hiyo tutaita kodi ya aina gani?
Mm.
Kwa sababu kama ni ya serikali tutaita ushuru, hii yako sijui tutaita gani?
Mm. Hata hizo tutazwa kodi yeye. Hiyo haina jina.
Hata na nioanishe tu na mfano mzuri ambao tunaupata katika maandiko.
Inaitwa mbegu.
Mm.
Mbegu.
Ukisoma kitabu cha Wafalme wa Pili kuanzia 5 pale,
Inaitwa mbegu 310.
Mm.
tunapewa kile kisa cha Naamani.
Ndio.
Mhm.
Na Naamani anatasafiri mpaka anafika katika nchi ya Waisraeli.
Mm.
Na anapofika kule anakutana na nabii wa Mwenyezi Mungu
Mm. Mhm.
Elisha.
Elisha, na Elisha anamponya. Na baada ya kumponya, unajua Elisha hata hakumwambia kwamba njoo na besheni lako,
Mm.
Mm-mm.
Mm.
enda uchote maji na besheni lako.
Mm-mm.
Alimwambia maji hapo, wewe nenda tu
Mm.
Mm.
jitomase mara ngapi?
Mm.
Mara saba.
Mara saba.
Mara saba. Na anajitomasa mara saba.
Mm.
Kitendo cha imani.
Kitendo cha imani.
Mm.
Anatoka akiwa mzima, anakuja. Na unajua hapo ndio mali wengine wanapenda kuchezea na kufurahia. Basi kwa sababu Mungu amekusaidia, sasa muonyeshe Mungu,
Mm. Toa sadaka.
Shukrani.
muonyeshe Mungu pia wewe unampenda.
Mm.
Asante yako.
Asanta yako, asanta ya Mungu si jambo la kushurutishwa.
Mm. Mm.
Na Elisha anaidhihirisha vizuri kwamba anapojiwa anamwambia Naamani kwamba
Mm. Mm. Mm.
Sichukui chochote.
dhahabu zako samahani, rudi ulipotoka nazo, nimekupa bure.
Mm. Nimepewa bure.
Kwa hivyo na unaona ukorofi ambao unatendeka pale.
Mm.
Gehazi anapokuwa na ile tamaa anaenda anachukua, na Elisha anamwambia
Mm. Personal assistant. Anamfuata kule anaenda achukua.
Elisha anamwambia basi ule ukoma uliokuwa kwa Naamani
Mm.
Nawe pia.
sasa utajia kwako.
Fuate wewe.
Kwa hivyo unaona kwamba
Asante mwalimu.
Mm.
kuna shida hata pale.
Mm.
Lakini jambo la kimsingi, kama ulipawa bure,
Mm. Mm.
Peana bure.
na mimi napendezwa na hilo fungu tumelisoma kwamba ni kwa huruma
Mm.
Mhm.
we unaishi, peana pia.
Mhm.
Mtazamaji, katika hadithi hii ya Ayubu kuna jambo moja ambalo tumelisikia na limetendeka.
Mm. Mm.
Na haswa jambo hili ni kuhusu hadithi fulani ya wenzetu ambao tutapewa na Mwalimu Kanari, ambaye itatufunulia huku kuumia na hizi shida na tabu za dunia hii, ambao ndio ushuhuda tutakaoutoa kabla tumalize kipindi chetu.
Mm. Mm. Mhm.
Na ningependa usikize sana hadithi hii, alafu ama mambo haya yaliyotendeka, kwa sababu hayajatendeka zamani, ni siku mbili tu zimpita, ili upate kujua kwamba Mwenyezi Mungu bado yupo na nia yake katika maisha ya watu itasimama milele.
Mhm. Mm. Amen.
Mwalimu Kanari.
Ninashukuru. Ni nafasi nzuri ya kudhihirisha uwepo wa Mungu na uzuri wake. Seme kwamba siku chache zimepita, nimekuwa katika hali ya kumtukuza Mungu kanisani, alafu akaja dada mmoja Sabato iliyopita, dada mmoja aitwa Angela.
Hiyo ni Sabato iliyopita. Mm.
Angela anashiriki kanisa la Umoja, lakini sasa pia yuko kule Kitengela, kanisa la Milimani.
Mm.
Kaninong'onezea kwamba yupo rafiki wake mmoja ambaye kaka yake amelazwa kule Kenyatta.
Mm.
Historia fupi ni kwamba umekuwa muda mrefu amekuwa hospitali, hospitali ya Nairobi, hospitali ya MP Shah, na hatimaye sasa yuko kule Kenyatta. Unajua mtu anapokuwa mgonjwa ampeleke hospitali hii na nyingine na nyingine, wale ambao ni wa imaa yako wanahuzunika, maana ugonjwa unagharimu hela, unagharimu wakati, unagharimu amani, hauna kitulio.
Mm. Mm. Hela nyingi.
Kwa hivyo hao wamempeleka mwenzao kule Kenyatta, na mara nyingi wametamani sana aweze kupona kama tunavyotaka nasi.
Ndio. Mm-hmm.
Kwa hivyo dada Angela akaniuliza iwapo tungependa kutembelea familia hii. Walikuwa wanahitaji, wamesikia kwamba wamekata tamaa na hamna mtu ambaye aliwafika karibu.
Mm. Mm.
Kwa hivyo ikawa ni changamoto, tukaondoka Sabato hiyo kuelekea hospitali kuwaliwaza. Bahati nzuri walikuwa wamefika nyumbani kwao kule Buruburu. Kwa hivyo tukafika nyumbani.
Mm. Wanaitwa kina nani huyo?
Binti aitwa Maureen pamoja na mama yake, na yule mgonjwa anaitwa Ernest.
Mm-hmm. Ako hospitali.
Ako hospitali ya Kenyatta.
Mhm.
Hawa Maureen pamoja na mama yake walifurahi kutupokea kule nyumbani kwao.
Mm-hmm.
Niseme hivi, kuna nyumba ambazo wanahitaji wageni lakini hawaonekani.
Mm.
Wanahitaji aidha watu wa kanisa lakini hawaonekani. Yule mama alifurahi na kushukuru kutuona.
Mm.
Baada ya kusemezana katika neno la Mungu ambalo ni la kuwapa nguvu na faraja, ninataka kutoa ushuhuda kwamba yule mama alishuhudia katika maisha yake yote hajapata neno ambalo linampa nguvu, wala hajapata ushirika ambao ungemleta karibu dhidi ya tabu ambazo anazipitia, hasa tabu za magonjwa.
Mm. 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 Mm.
Na hatimaye akatoa changamoto katika maisha kwamba angelipenda kutana na huyu Mungu ambaye Anatoa bure. Kumbuka kwamba maombi haya sisi tuliyapeleka bure, wala hatukuitisha hela au kila ambacho ni msaada kutoka kwa, maana hao ndio wahitaji. Kwa hivyo iliwashangaza mno, na nitaka tu kuwaasa dada Maureen pamoja na familia ile kwamba kama alivyosema Tabnacha na mwenzangu hapa, yote haya tumepewa bure, nasi tunapeana bure. Mungu anahitaji imani yetu. Kwa hivyo tunapomuomba anatusikiliza.
Amina.
Mtazamaji, ni kwamba dada Maureen pamoja na familia hii wametamani sana, na siku ya Jumanne tulikuwa nao kule hospitalini kuwapa joto, tukiwa na mchungaji William Willis, tukiwa na rafiki David Aduda, Jane Matundura, Virginia, pamoja na Angela.
Mkiwa na nani?
Wote hawa Angela kutoka Umoja.
Angela Tausi ama?
Wote hawa tulipokuwa pale na dada Maureen akaona ule ushirika tuliokuwa nao, alitokwa na machozi. Na leo hii ameahidi kwamba sabato hii angependa kumuona Mungu. Kwa hivyo nitaomba tu dada Angela pamoja na mwalimu Sitati, maana kule ambako anakaa
Karibu na kanisa
Maeneo yao
Buruburu ni karibu kanisa la Bwana Sitati, Nairobi East.
langu.
Kwa hivyo sabato hii wageni hawa watakuja. Ninaomba kanisa ile liweze kuwapokea ili kwa neema ya Mungu waweze kumtambua Mungu ambaye ni Mungu wa huruma.
Hapo tu nyuma mahali ambapo umetaja hadithi hii, tunakuta kwamba kumbe basi taabu kama za ugonjwa zinaweza shusha tumaini la watu, sio?
Naam.
tumaini hata imani.
Hakika.
Kama ile familia sasa, unajua najaribu kuangazia hiyo familia na nikimwangalia mkewe Ayubu.
Ayubu.
Unajua mkewe Ayubu alipoteza tumaini lote. Na unajua ukipoteza tumaini imani pia inaenda, kwa sababu imani hutokea na tumaini katika kitu fulani.
Inapotea kabisa.
Ndio
Sasa tunakuta kwamba basi wao tumaini lao lilipotea kwa sababu katika hali hiyo hawakuona kama kuna Mungu.
Hawakuona kama kuna Mungu, na mara nyingi waliwaita marafiki na wale ambao ni watu ambao wamejua neno la Mungu ili kuwaombea, wachungaji.
wachungaji.
Na unapata kwamba labda mchungaji anasema nahitaji angalau gari langu liwekwe mafuta, nahitaji angalau sukari, ninahitaji angalau
Sukari kwenda kuona mgonjwa.
unajua watu sampuli nyingi.
Ama kikunywa sukari inamweka Roho Mtakatifu wa kwenda kuhubiri zaidi.
Sasa sijui, lakini nataka tu kumuasa yeye pamoja na wengine wengi. Wajua, nimesikia kuna watu ambao wanaambiwa lazima wanunue oil, wanaitwa anointing oil
Mafuta ya chemchemi.
Anointing oil.
shilingi 5,000, wengine 50,000. Hebu nitumie mimi kama kanari mzee wa kanisa ili nikuombee dua yako isikilizwe.
Wawe upako.
Lakini nataka kusema hapa wazi kwamba Mungu ametupa direct access kwake. Tunapomuomba kwa niaba ya wenzetu anatusikiliza. Mambo haya yote ni bure bilashi. Kwa hivyo nitaomba tu wote ambao wamegandamizwa chini ya yule mwovu na wale ambao wanasumbua watu wa Mungu wapande mbegu, ili unapopanda mbegu nyingi ndivyo maombi yatakavyokuwa mengi na ndivyo uponyaji utakavyokuwa mwingi. Huo ni ujumbe potofu.
Ile ni udanganyifu, deception.
Huo ni udanganyifu.
Mwalimu Tabnacha, kuna jambo moja hapo. Ukisoma Warumi 3 kuanzia mstari wa kwanza unakuta kwamba hii shida haiwapati waliookoka,
Na wale ambao
Bado hawajaokoka hata.
haitofautishi. Endelea mwalimu.
asante mwalimu, hapo ndio kuna ngoma. Na mwalimu Junior alijaribu kusema, kuna wakati fulani nilipita mahali nikasikia wakifundisha na hata wana wimbo wanasema kwamba tambarare kwa Yesu ni tambarare. Yaani kwamba ukija kwa Yesu ndio.
Mwalimu kidogo, mwalimu Tabnacha, huu wimbo umeumba miaka 4.
Ndio. Ndio.
Tunaomba utafute mwingine. Endelea lakini.
Asante, ila umeona na mada ndio maana ukanikumbusha.
Ndio.
Kwamba wanafundisha watu wakiwaambia kwamba kwa Yesu ni tambarare. Kwamba unapokuwa Mkristo, fungu hilo limesema vizuri kwamba Wayahudi kwa sababu basi wametahiriwa wao wako sawa. Na wale wa nchi kwa sababu pengine wao hawajatahiri. Sasa ndio maana, lakini jambo la kimsingi hapa tunalipata ni kwamba ukija kwa Kristo na umpende Yesu na ufuate maagizo yake, haimaanishi kwamba kumchukua Yesu sasa mambo yako yamekuwa nywee.
Ndio sababu Danieli 12:1
Anasema huo wakati huo watu ambao watapitia katika dhiki na taabu, na wale ambao watapatikana, wale ambao watasimama imara wataokolewa.
utakuwa na dhiki. Amina.
Na niseme hivi kwamba kumwamini Mungu, hata leo mimi Nimeamka asubuhi, nimepiga dua, nimesoma, hata sasa tunafundishana hapa, unaona.
Mm.
Na nitoke hapa nje ghafla bin vu nigongwe na gari nife, haimaanishi kwamba Mungu hayupo, haimaanishi kwamba Mungu hanipendi, ama kwa sababu sasa nimempenda basi hata nikipita kwa barabara mimi sitagongwa na gari, ama mimi makali ya njaa hayatanishika.
Mhm. Mm. Mhm. Mm-mm. Mm.
Nitaumwa na njaa wakati fulani, nitakuwa mgonjwa wakati fulani, lakini bado Mungu amekaa katika kiti chake cha enzi.
Mhm. Mhm.
Amina.
Haimaanishi kwamba ninapokuwa mgonjwa basi Mungu ameenda ziara, hayupo, amesahau, akumbushwe, jamani, Tabnacha mtu wako yule, mbona mgonjwa?
Hayupo. Ah ah. Mm.
Unajua Zaburi 121 kuanzia mstari wa pili na hadi wa 4 inasema jicho lake halioni
Mm. Mm.
Halioni usingizi.
usingizi.
Mhm.
Mwalimu
Mwalimu, katika Yakobo 1, ningependa utusomee tafadhali.
Yakobo.
Yakobo 1 anzia mstari wa 2
Mm.
Ndio.
mpaka wa 4.
Yakobo 1 kwanza mstari wa 2 inasema, ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbalimbali, mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi.
Mhm.
Amina.
Saburi na iwe na kazi kamilifu, mpate kuwa wakamilifu na watakatifu bila kupungukiwa na neno.
Mhm.
Wajua, tusidanganywe eti kuna tambarare tukimpenda Kristo, kwa sababu tukiishi maisha ambayo ni ya raha, basi kuna mafunzo mengine ambayo hatutapata. Na tukiishi maisha ambayo ni ya raha, basi tunamsaidia shetani kumshtaki Mungu na kumwambia hawa watu wanakuabudu
Yule mwovu.
Kwa sababu.
kwa sababu umefanya nini?
Angalia, umewazingira.
Umewazingira.
Umewazungusha,
Mhm.
Kwa hivyo kila wakati wazungu wanasema every now and then, Mungu ataondoa ua na ataacha kutuzingira kidogo ili mwovu
Mm.
Hatuja.
atuguze. Na mwovu anapotuguza, basi ni fursa yetu kuonyesha ya kwamba imani yetu
Mm.
si ua.
kwa Mungu si kwa sababu ya vile vitu ambavyo anatupa, bali tumeweka imani yetu kwa Mungu kwa sababu tunamjua yule tunayemwabudu.
Mhm. Tunayemwamini.
Petro wa kwanza 4:12.
Mm.
Sasa sikia vile nasema, wapenzi, msione kuwa ni ajabu ule msiba ulio kati yenu unaowapata kama moto ili kuwajaribu,
Mm.
Amen.
Mm.
kana kwamba ni kitu kigeni kiwapatacho.
Mm-mm.
Lakini kama mnavyo yashiriki mateso ya Kristo, furahini ili ya kuwa ufunuo utukufu wake mfurahi, ili ya kuwa ufunuo utukufu wake mfurahi kwa shangwe.
Mm.
3 mstari wa 14, Mwalimu Tabracha nasema, lakini mjapoteswa kwa sababu ya haki mna heri.
Mna heri.
Msiogope kutisha kwao, wala msifadhaike, bali mtakaseni Kristo Bwana mioyoni mwenu.
Mm.
Amina.
Unajua hiyo nilipokuwa natafuta Zakaria inasema makundi mawili yatakatiliwa mbali, lakini kundi moja litabaki humo, na Mungu anasema nalo nitalisafisha kama vile dhahabu isafishwavyo.
Mm. Mhm.
Kumbe kumaanisha kwamba watu wa Mungu watasafishwa.
Mhm.
Inamaanisha na dhahabu unajua inawekwa katika moto.
Mhm.
Katika moto ndio iwe safi.
Ndio safi. Sasa mwalimu alisema mara kwa mara Mungu ataondoa ua.
Atatoa ua.
Mhm.
Sasa maana yake ni kwamba kumbe kutoa huku ua haimaanishi kwamba Mungu ana shida nasi.
Hayupo. Mm-mm.
Mungu anatoa ua kwa sababu yetu
Mhm.
Mwalimu,
ili tumakinike kwa uzuri wetu.
Kwa uzuri wetu.
Unajua kuna mtu alisema character, tabia haijengeki pasipo mateso.
Mm. Hata.
Unajua kuna wazungu na mzungu alisema the atmosphere of prosperity is not the best to build spiritual graces.
Mm.
Mwalimu, si mnaona najua kizungu. It's not the best to build spiritual graces. Kumaanisha kwamba kumbe tukiwa katika raha na nini huenda
Mhm.
tukasahau,
tukasahau na ile tabia yetu ambayo inafanana na Kristo ikapotea.
haitakuwa.
Ni kweli.
Hata Yohana anapomuhusia Kristo anasema mimi nabatiza kwa maji, lakini anayekuja nyuma yangu
Ndio.
Batiza kwa Roho, Roho na
anabatiza kwa Roho
Roho.
moto.
na kwa moto. Kwa hivyo sasa itakuwaje tutapitia ubatizo wa moto vipi bila changamoto za hapa na pale?
Hebu niwaulize walimu katika tu hiyo pointi.
Mhm. Mm.
Kuna watu wanasema kwamba kabla mateso yaingie, Kristo atakuja kutunyakua.
Ai, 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 ai.
Atakuja kama mwizi. Unajua nyinyi hamjasikia hiyo
Mm.
Inaitwa rapture.
injili. Atakuja kama mwizi.
Mm.
Inaitwa rapture.
Mmoja atakuwa
Unyakuzi wa siri.
Mm.
watakuwa watu wawili wanasaga, mmoja anyakuliwa, mwingine aachwa.
Atanyakuliwa. Mm.
Gari litakuwa linaenda barabarani, dereva anyakuliwa, watu wote
Ndere.
Huyo Mungu batili.
wanapata ajali juu dereva amechukuliwa ameenda mbinguni.
Mm. Mm.
Walimu, hebu niwekee sahihi. Je, tutaokolewa kupitia kwa mateso ama tutaondolewa mateso yapate? Sijui mateso yatapata nani, lakini sijui, tuendelee walimu.
Mathayo 24, Kristo anasema wakati kuja kwake kuna karibia, kutakuwa na dhiki duniani.
Mm. Amina. Mhm. Mm.
Kila mtu atapitia hii dhiki.
Mm.
Kisha Paulo anapowafunza watu wa Thesalonike, anawaambia kwamba siku ya Kristo itakapofika kutakuwa na sauti ya baragumu kubwa, na mbingu zitakapofunguka kutakuwa na kitu kama radi, itaonekana kila mahali.
Zitafunuka.
Mwalimu mmoja, wakati mvua inanyesha Nairobi, utakapokuwa unaona radi Upper Hill, mimi nikiwa kule Kibera pia nitaona hiyo hiyo radi.
Mm.
Mtu ambaye yuko Umoja pia ataona hiyo hiyo radi.
Mm.
Sasa sijui itakuwaje huyu Kristo atakuja aje kwa siri. Hilo andiko ningependa wanipe la kuonyesha Kristo akija kwa siri akinyakua wengine.
Mm.
Manake mimi yangu ya kuonyesha atakuja wazi na tutamuona sisi wote ninayo.
Lakini hapo kwa mateso sasa. Unajua mtu kusema Kristo atakuja kwa siri, shida huwa tu ni moja.
Mm.
Mathayo 24:36 inasema siku ya kuja kwake hakuna aijuae.
Mhm.
Najua ndio.
Sasa ikaja ikachanganywa na Ufunuo Yohana 16:15 ambaye inasema atakuja kama mwivi.
Atakuja kama mwivi.
Lakini maana yake ya kuja kama mwivi ni kwamba atakuja siku
Tofauti
Hatujui siku,
asiyojua mtu.
Hatujui.
bado kinaoana tu.
lakini tutamuona.
Mm.
Lakini kuja kwake inaonekana wazi.
Kila mtu atamuona. Siku ndiyo hatujui. Naam.
Mm.
Ufunuo Yohana 1:7 inasema na kila jicho litamuona, hata wale
Litamwona.
Hata
waliomchoma.
Mhm.
Wathesalonike 4:16
Wathesalonike wa kwanza 4:16.
atakuja na mlio mkubwa wa
Sasa unajua
Baragumu.
malaika mkuu,
mtu anakuja kisiri na anakuja na sauti kuu.
Mm.
Haieleweki hiyo.
kama radi inavyopiga.
Aya walimu, nafikiri tunapotea.
Mhm. Mm.
Zakaria 13 kuanzia mstari wa 8 inasema, hata itakuwa ya kwamba katika nchi yote mafungu mawili yatakatiliwa mbali, nao watakufa, asema Bwana, lakini fungu la tatu litabakia humo.
Mm. Mm. Mm.
Nami nitalileta fungu lile la tatu na kulipitisha kati ya moto, nami nitawasafisha kama fedha isafishwavyo, nami nitawajaribu kama dhahabu ijaribiwavyo.
Mm. Mm.
Wataliitia jina langu, nami nitawasikia. Mimi nitasema, watu hawa ndio wangu, nao watasema, Bwana ndiye Mungu wetu.
Mhm. Amina.
Sasa nafikiri kuna tumaini kubwa sana walimu, lakini saa zimekwisha.
Mhm. Mhm.
Ningependa mnayosema yawe ni ya mwisho.
Asante.
Nina mambo tu mawili ya mwisho ya kusema. Jambo la kwanza ni hili kwamba Ayubu alipokuwa anapitia mateso katika ijapokuwa kutaonekana kama kunung'una kwa hali fulani, lakini mimi siangalii vile.
Mm.
Ila unapomwangalia Ayubu katika malilio yake yote, hakuna mahali ambapo alilia akauliza kwamba huyu Mungu kweli yupo, ama huyu Mungu amepotea.
Mhm. Mm.
Lakini jambo ambalo alikuwa anajiuliza ni kwa nini haya yananitokea mimi?
Mm.
Kwa nini haya yananitokea mimi? Nadhani hilo ndio swali ambalo tunafaa tujiulize hata tunapopitia makali ya maisha.
Mm.
Mungu yupo hata katika shida zetu. Lakini tusianze kuwa na shauku tukidhani kwamba hayupo ndio maana tunapitia haya. Ila tujiulize, jiulize wewe mtazamaji, kwa nini napitia mambo kama haya?
Mm.
Na mwishowe jinsi umesoma hata katika Zakaria hiyo 13 na ukiwanisha pia na Ufunuo 15:3, mwishowe watu watasimama mbele za Mwenyezi Mungu na watasema hukumu yako ni hakika.
Amina.
Yaani Mungu ni heri nilikuwa katika mateso yako.
Ni heri nilikuwa katika mateso yale.
Kwa hivyo utaona hata umuhimu wake mwishowe wa nyakati, na utagundua kwa nini unapitia haya, na hilo swali pia utajiuliza moyoni mwako.
Amina. Mwalimu Kanari.
Ninashukuru. Ayubu anatuonyesha kwamba mateso tunayoyapitia na maumivu yanamshika kila mwanadamu, awe mwanamke, awe mwanamume, awe ni mtu wa dini, awe ni kafiri, awe ni
Mluya ama Mjaluo?
watu wote, mateso haya yanawapata mtawalio. Kwa hivyo usije ukalia kwamba laiti mateso yangeliwapata watu wa Mungu peke yao, wale wasiomwabudu watasema ni kweli huyu.
Mungu kafiri
Lakini sasa yanampata mtu mzuri na mtu mbaya. Yaani inamaanisha kwamba Mungu ni wa watu wote.
Ndio.
Kwa hivyo wewe ambaye uko katika dhiki kuu, naomba tu tumaini lako litie katika Kristo, maana yeye ameushinda ulimwengu, ameshinda dhambi, ameshinda maumivu, ameahidi kwamba atakuongezea nawe hata siku ile ya mwisho.
Amen.
Naomba tu uvumilie. Anasema atakayevumilia hadi mwisho atapata taji,
Ataokoka.
ndio ataokoka.
naye ataokoka.
Amina. Mwalimu Junior.
Isaya anasema kwa mapigo ya Kristo pale msalabani tulipona.
Tulipona.
Sasa ningependa tu kumkumbusha mtazamaji ya kwamba huwezi pona ikiwa wewe si mgonjwa. Na usingekuwa mgonjwa basi yale mapigo ya Kristo hayangehitajika.
Hayangekuwa na
Na ikiwa umeugua leo na ukapona, kuna uwezekano ya kwamba kesho pia utafanya nini?
Utaugua.
Utaugua tena. Kwa hivyo kila wakati tunahisi tunapitia misukosuko au changamoto za hapa na pale katika maisha, hebu na tutazame msalaba wa Kristo na hebu tupate tumaini ya kwamba alishapigwa viboko kwa ajili ya dhiki hii ninayopata kwa sasa.
Ndio.
Kwa hivyo beba shida hiyo, mpe Kristo wewe mwenyewe,
Amina.
Atakubebea yeye.
atakubebea yeye.
Amina.
Mtazamaji, yale walimu walioyasema, juu ukisoma katika Mathayo 11:28 anasema kwamba tutue mzigo wetu kwake, na alafu tuchukue mzigo wake kwa sababu wake ni rahisi. Na tunakuta kwamba wengi tunabeba mizigo. Je, kuna mtu anabebwa na gari na baada ametundika mzigo kwa kiti, kwa miguu yake. Sasa umebebwa na gari na bado umebeba mzigo. Kuna mahali kwenye gari unaweza weka mzigo wako.
Unabehewa la kuweka.
Sasa si lazima ubebe mzigo na uko ndani ya gari. Ukiingia katika gari, wacha mtu achukue mzigo wako, uwekwe mahali ama mwenyewe uwekwe, ili ubebwe starehe, na ndio Ukristo ulivyo. Tuache shida hizi ambazo zinatukumba, zitaisha hakika. Na tunakuta kwamba Paulo aliambia Wakorintho 10, Wakorintho wa kwanza 10:13 kwamba hakuna jaribu ambalo limewakumba wanadamu lisilo jambo la kawaida. Anasema pamoja na hilo jaribu, Mungu ni mwaminifu ambaye hata kuacha ujaribiwe kupita kiasi, kwamba ataleta mlango na wakukwepa. Sasa inamaanisha kwamba majaribu yote yanakuja kwetu, sisi tuna uwezo wa kuwashinda. Na hasa kumaanisha hivi pia, ukiwa na jaribu kubwa zaidi katika maisha yako, Mungu anakuamini zaidi.
Amina.
Najua kuna watu wanaugua mafua ambayo si ugonjwa kwa Waluya, anaugua mafua na analia, na mtu ako na kanza na anatabasamu. Sasa ndio unaona Mungu anajua akikuletea kanza utakufa tu kufikiria. Lakini kumaanisha hivi, Mungu yuko ushukani hata nini itokee. Mambo haya yote mrudishie Mwenyezi Mungu, yeye anajua kukuliko.
Amina.
Asante mtazamaji kwa kuwa nasi. Mungu akubariki mno. Walimu, asanteni kwa kazi nzuri. Mungu awe nanyi na awabariki.
Amina.
Mwalimu Tabnacha, tufungie kwa ombi.
Tuamini tupate dua. Mtakatifu Baba uishiye juu mbinguni, muumba mbingu na nchi na vyote vijazavyo, tunakushukuru tukisema kwamba upendo wako umetuzidi. Umejidhihirisha pale msalabani kwa kumwacha mwana kipekee Kristo akafa kwa ajili ya ondoleo la dhambi zetu. Na ndiposa hata leo bado tungali hai tunaziimba sifa na rehema zako. Tunashukuru kwa fundisho ile ambalo umetufunza kwamba tabu iko katika maisha ya mwanadamu, lakini Bwana unajua ni kwa nini umeiruhusu. Ndio tunajikabidhi mkononi mwako tukiwa na imani kwamba funzo hili la leo limeweza kujenga msingi thabiti katika maisha yetu ya Ukristo, hata tunapotarajia hiyo siku, nasi pia tuwe katika ile kundi tuseme kwamba haki zako na hukumu zako ni za haki. Kuwa na wana wako, kuwa na mtazamaji popote alipo, zidi kumhekimisha katika yote, na kubwa zaidi ujapo na ufalme wako kutupeleka nyumbani, tusiwe katika lile fungu la kukosa. Ni katika Kristo Yesu tumeomba na kuamini.
Amen.
Amen. Asante mtazamaji, tunakualika kwa vipindi vingine. Sisi tumefikia kikomo. Mungu akubariki.
Amen.
Wakati mwingi tukiwa na furaha, twashukuru, twasema asante, twafurahi, amekuwa nasi siku zote, twapata fanaka.
Lakini tupatwapo na shida, sisi husema amesahau. Mawazo yetu tanga mbali naye, twasahau bado ni Mungu mwema.
Mungu mwema atulindaye ni mwaminifu kila wakati. Yeye aliye Mungu milimani ndiye Mungu hata bondeni. Mungu mwema atulindaye ni mwaminifu kila wakati. Yeye aliye Mungu milimani Mungu hata bondeni.
Maisha huwa mazuri milimani, kuna furaha, amani kamili, hubadilika ukiwa bondeni, imani inapojaribiwa.
Kumbuka Mungu habadiliki, yeye ni Mungu siku zote. Mungu wa mchana ni Mungu wa usiku, usisahau bado ni Mungu mwema.
Ni mwaminifu kila wakati,